Come
Yeah, Nyikwa Ramogi.
So where introduce? Where introduce? So guys, tuko hapa hivi at Rock City na tuko na the legend mwenyewe Igwe Atommy Sifa. Kuna mambo mengi sana imekuwa ikitrend pale kwa mtandao, na leo nimefika hapa hivi at Rock City na tuko na the legend mwenyewe hapa hivi Atommy Sifa mwenyewe, the superstar, nyonge, wajinga.
Yeah, the superstar Tommy Sifa Igwe, mtetezi ya wanyonge, kiboko ya wajinga. Niko hapa, as you can see, here is like a desert, and that's why I was trying to let my governor know that we are really suffering for water. Even me, as this, you can see how this hotel is big, and I have to buy water every day for everything.
Yeah. Really big.
So life is not that easy in Homa Bay County. Like many people can think that we are enjoying. We are enjoying nothing. We are enjoying that desert, as you can see.
It's really desert.
It is, see, see, see.
Show them the desert.
And even the dam where we can get the water is so far, very far with here. And even kuna dam tulichimba huku, naona sasa maji imeisha. So wacha
So take us tour, take us a tour through.
so tunaenda hivi, itabidi tutembee tu mbele ya Rock City tuone how big it is.
Rock City. Uko poa?
Yeah. Tuko poa.
Ni clear?
Eh.
Go.
Yeah. Koro kwachako gi ka, koni be pod lopa, koni be pod mara, but koro nang'ado size moromo gi kama adwa gero hotel.
Ah.
I have a big land nyaka piny piny kocha. Ma be pod mara te. Koro Rock City ma face ne, kaka wawuotho kaka wadhi
Ma en piny.
and I really try matin mayudo kasudo go nikech Rock City ni an architect mare and the plan nie wiya. Koro ka plan nie wiya an ema nyaka atiek gere nikech an ema ang'eyo gima adwaro e chiemo. Get my point. Koro maendi wall ne mana ma mbele ne. Nyikwa Ramogi, remember hii ni face yake.
This is the whole face of Rock City.
We are still on the face.
We are still on the face. Stay on the face. Cameraman, enda huko mbele. Ili enda huko mbele.
Sema camera
Camera lady. Camera lady, yeah, camera lady.
Camera lady.
Unajua the most common.
Here you can see watu wanaishi huku juu hawakuwa na barabara, nikawafungulia hii barabara ili wapate access wenye wanatoka huko huku, watu wameishi, population iko huku juu, lakini hawakuwa na barabara.
Ah.
Kwa vile mimi ni mtetezi ya wanyonge, nikawafungulia hiyo barabara, sasa wanaweza tumia wakipita, na hata hiyo penye hiyo barabara imepita ni bado ni shamba yangu.
Unaweza tumia. Ah.
So ndio maana nimeiname Ngaga Odie Road. Ngaga is my father's name.
Gaga is your father's name.
Yeah, and Odie is my grandpa.
Ah, nice.
Yeah, koro I represent nying joma nosenindo go kanyo. So the spirit of them ema osebedo ka protect.
The speed, protect.
Yeah. Koro mae kama ne dala wantie kwetu ni hapa. I was born here.
Oh, so hapa hapa hapa.
Hapa penye hizo manini, unaona hiyo miti, hiyo mbao. I was born, our home was there. And here, sasa hii kitu nimejenga nyuma ya kwetu. Hii ilikuwa mlima yetu. So ndio nikajenga hii kitu. Then I renamed this as Rock City Jungle Hotel. Let's start from yeah.
From here, yeah.
I really try kila siku ikifika nikipata kitu kidogo. How I build this place is through friends. Marafiki wakikuja wananipea kama simiti tatu, simiti mbili na tunasonga. Na hao watu nafanya nao kazi ni mafundi tu hapa yetu na vijana wetu tu. So hii itakuwa ni live performance as you can see. Imeandikwa aje? Atomy Igwe.
Igwe.
Itakuwa live performance stage.
Hey,
Yeah. So itakuwa ni live performance stage. And when I'm still waiting for to get some speakers so that I can start performing here.
Tumeona tuitengeneze tuimalize. Last time when we were here with Kasipul, this thing was not here, which I really make step every day.
Yeah, it was still, yeah. Yeah, it was not here. Every day.
I try. Eh?
Good.
Now we have here, we have another one here. This is gonna be hii ni conference hall.
Conference hall.
Yeah, hapa chini.
Kama mtaka kufanya meeting.
Yeah. Yeah. This is a conference hall. As you can see, mafundi wako ndani. They are doing some finishing.
Mm.
Yeah, this is a conference hall.
Mm.
And very soon itakuwa imeisha. You can see sasa tunaweza sema imebaki ceiling board.
Mm.
Tukishapiga hiyo ceiling board itakuwa poa.
Mm.
Kwa sababu hapa ni mlima, nilitumia akili ya kuunda hii kitu kama kiti.
Mm.
Juu kulikuwa na mawe hapa ingeweza kutoka.
Oh, yeah.
So nikaitumia ikuwe kama kiti.
Mm. Ah. Uh-huh.
Itasaidia watu kukaa hapa.
Mm.
Yeah, so hiyo ukipanda huku juu,
Mm.
ukipanda huku juu,
Mm.
hii ni VIP.
VIP lounge.
Hii ni VIP lounge. So ina maana huku watu wanaweza kaa na huku pia watu wanaweza kaa. Na pia bado inaweza tumika kama
Mm. Kama conference hall.
So hii ni yake.
Iko stable.
Iko stable kabisa juu nimeweka machuma chini.
Mm.
Haiwezi interfere na kitu yoyote.
Mm.
So hii pia itakuwa ni off. Hii sasa nangoja tu kuweka carpet.
Mm.
Nishaweka ceiling nini?
Mm.
Ceiling board.
Ceiling board, yeah.
So imebaki tu carpet, natafuta ile carpet ya nyasi nitandike hapa.
Mm-hmm.
Good to go.
Wow.
Wiring ishafanyika.
Mm.
Yeah, so it's ready to work.
Nice one.
Haya.
Nice one.